Mheshimiwa wetu Waziri wa Usalama, Honorable Kipchumba Murkomen, niruhusu nitambue itifaki zote ambazo zilizingatiwa hapo awali. Wageni na wenyeji, hamjambo? Hamjambo tena. Majina yangu naitwa Sarah Jepkemboi. I'm the Assistant County Commissioner, Tambach Division. I'm privileged today to host the CS. Karibu Mheshimiwa CS. Naomba nitumie lugha ya Kiswahili. Kwanza kabisa ningependa kushukuru sana waziri wetu kwa kufikiria kwamba ni vizuri atembee mashinani kupitia forum hili ambalo linaitwa Jukwaa la Usalama, na hata siku ya leo sisi tumefaidika tuweze kunena na yeye na kumwambia mambo yanayohusiana na usalama. Tunashukuru sana. Tayari imezaa matunda ambayo nitaenda kusema nitakapoenda kuongea. Jambo lingine ningependa kushukuru wote ambao umefika siku ya leo kwa sababu ya hafla hii. Asanteni sana. Nataka jambo la kwanza ambalo ningependa kusema ambalo nimeambiwa na Assistant County Commissioners wenzangu, wameniambia ya kwamba sisi kama Assistant County Commissioners tuko tayari kuchapa kazi ya serikali. Number 2, tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu tulipopewa hii kazi tumeweza kupelekwa katika trainings ambayo ni muhimu. Training ya kwanza, all Assistant County Commissioners tulipelekwa induction course. All of us tumeenda paramilitary. All of us tumepata, not all of us, a few of us wameenda DPA na ni kozi muhimu sana. For instance, hapa Elgeyo Marakwet tuko na Assistant County Commissioners 22. Kati ya hawa 22, only 10 have gone for the DPA training course. Tunaomba mheshimiwa, ikiwezekana wale wengine ambao wamebaki 12 tuweze kupelekwa hiyo training ambayo ni muhimu sana. Jambo la pili, tunashukuru sana kwa mambo ya promotion, kwa sababu for any officer ambaye ameingia katika kazi ya serikali, promotion is very important. Promotion inatia nguvu. Wakati unaenda umeregea, inakupea oil kidogo ya kuendelea kumove. Nataka nishukuru kwamba kati ya hawa Assistant County Commissioners 22, 2 of them wamekuwa promoted to DCCs. Mwenzangu ambaye ameondoka currently is a DCC, na yule mwingine kwa bahati, sijui naweza ita bahati mbaya ama naweza itaje, ameretire. Bwana Isaya Ogada alipata hiyo nafasi na ikawa wakati wake wa kuretire imefika, yeye ameondoka. Kati ya hawa 20 ambao wamebaki, 8 of them have been promoted to senior assistant county commissioners. Tunashukuru sana. Kumaanisha kuna wale wamebaki. Kwa hivyo tunaomba wao pia waangaliwe. I am one of them. I'm already full, nimefikisha miaka 3 hiyo ya kupata promotion. So nafikiria utatuangalia. There is also a special group in promotion ambao naona kidogo ni kama wamesahaulika. Nimesikia machiefs hapa wakiomba promotion. Indeed it is not promotion, redesignation. Nimesikia wakiomba sana. I'm one of them who was redesignated to an assistant county commissioner. I was an assistant chief. In fact, my first assistant county commissioner is here. Yeye ndio aliniambia niende shule. I'm happy to see you. Na nimefurahi kwa sababu nilipewa hii nafasi niwe assistant county commissioner. Unfortunately, when it comes to promotion, hatuangaliwi. For instance, there are some of us waliingia service kitambo sana, as far as 204, 204. Mimi ni wa 2014.
But ile job group niko mpaka wa sasa, yule aliingia service baada yangu ako mbele yangu. So naomba sana promotion iweze kuangalia hayo mambo mawili, service, the length of service, na pia waangalie uzee. Unajua sasa sisi tunazeeka, tunaweza kuwa kama Ogada, tunapewa promotion tukiexit, which haitatusaidia. So tunaomba tuangaliwe sana. Kwa upande wa, nina mambo mengi. As Assistant County Commissioners, kuna jina tulikuwa tunaitwa kitambo, tulikuwa tunaitwa DO. Hata hao wazee wanajua, ukifika wanasema hiyo ACC hatujui, tunajua DO. DO wa kitambo alikuwa na heshima sana. Hata siku hizi ukienda kwa raia useme we ni ACC, waseme ACC ni nani? Waseme DO. Yaani huyu ni DO. Yaani they don't believe that this is a DO because of the nature. Kwanza gari, unaingia baraza na bodaboda. Sasa wanaangalia huyu ni DO nani huyu? Anaingia baraza na bodaboda. So tuangaliwe sana. All the ACCs, we have 15 divisions and all the divisions hatuna magari. Tunaombaomba. Tunaomba DC, tunaomba OCS. I'm lucky here, naomba prisons sometimes. Tunaombaomba tuangaliwe kwa gari. In fact, that one should be a priority, sir. Jambo lingine sir, ofisi. Tuko na ofisi 15. Na kati ya ofisi 15, only 4 assistant county commissioners wako na established offices. I'm one of them with an office. I'm proud of that. Nashukuru mheshimiwa wangu kwa kuangalia kwamba niko na ofisi. Niko na ofisi nzuri, well established. Thank you, sir. Tunaomba wale wengine pia waangaliwe wapate ofisi, kwa sababu pia hiyo inaleta heshima tunapopeana services ya serikali. Jambo lingine, wakati sisi tunafanya kazi hapa as assistant county commissioners, sisi sio kama machiefs. Machiefs wanatoka nyumbani kwao, but us tumeacha manyumba yetu huko kwenye tulitoka, tumekuja hapa kazi. Tunapofika hapa, wengine wetu hatuna residential house, tunakomboa. Na hiyo kukomboa, market price hailingani na ile house allowance ACC anapewa. So ACC ako na shida sana. Unapata mwingine anaamua kuishi nyumba ya maduka to save cost. So at least tuangaliwe, at least every ACC akuwe na residential house. Nikimalizia, kwa sababu nimesema mengi, ninaomba sana mheshimiwa, tukiwa na SNA wetu tuangaliliwe mambo ya entry grade ya assistant county commissioners. Our entry grade is very low compared to others. Let me even compare with the teachers. A classroom teacher, a secondary school teacher will enter the grade at job group K. Na ni mtu wa degree kama ACC tu. And he is a classroom teacher. This is an ACC with a very big title. Anafaa kuingia na title kubwa. Asante sana mheshimiwa. Nafikiria nimeongea, na nikimalizia nasema asante sana, nashukuru kwa mambo haya yote. Namalizia tu nikisema tukuwe na internet connectivity kwa ofisi zetu, kwa sababu we are now digital and without internet in our offices kazi ni ngumu. Asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki.